Karibu Tuzo Online.
Zificha pesa huwezi fanikiwa. Kama Mo aliweza kuja akawa kama mdhamini na timu tukaiona kabisa mdhamini kaja, lakini timu inafanya vizuri, tukawa hatuoji kwa sababu matokeo ambayo tulikuwa tunafanyaje tunayapata. Ushaona? Sasa hivi umejitangaza kuwa mwekezaji, si ndio? Umeteua bodi, si ndio? Bodi kama haiwajibiki, wewe ndio umeweka hela yako, si ndio? Na mkurugenzi mkuu umemtafuta wewe, pangua bodi, weka wengine, unaruhusiwa, ili tuangalie hawa watu unaowaweka walikopoa kimpira au wanaokuja wa kimpira, yani tuangalie, je, kuna utofauti gani? Ushaona? Kati ya hawa wanaoingia na hawa wanaotoka. Lakini je, utakuja kumwangalia magoli ndo pale pale. Ushaelewa? Kina Mwina SF Kaduguda, tusilimbikize ukongwe kwa kuwa eti mtu alishasema niko tayari hata kufa kwa ajili ya Simba. Ukishakufa unaweza ukafa na timu isiende huko ambapo unapopahitaji. Kinachohitaji kwenda kule sio kufa. Kinachohitaji ni wachezaji ambao walikuwa wakubwa kwa kuibeba timu kubwa. Ushanielewa? Kwa hiyo leo unapoenda unasema unataka kwenda nusu finali bila ya kufanya usajili wa dirisha dogo ambao ni mzuri, usitarajie kama nusu finali utafika. Bila ya kuwa kocha ambaye yuko bora, usitarajie nusu finali utafika. Ni lazima uwe na kocha aliyokopo bora, ni lazima uwe na wachezaji waliokopo bora ili nusu finali ufike. Ushaona? Kwa maana Simba dirisha dogo wanapaswa kufanya usajili wachezaji watatu ama wanne. Watatu ama wanne. Ninapozungumzia watatu ama wanne, wasajili beki wa kushoto, wasajili striker, ushaelewa? Wasajili kiungo namba 8. Namba 8. Ushaona? Wanaposajili kiungo namba 8, ukiwa una kocha wa kuweza kuwanyanyua vizuri wakina Peter Banda, wakina Pape Ousmane Sakho, si ndio? Wakina Augustino Okra, Moses Phiri, Ukota Chota Chama, ukiwa kuna wengine umeongezea, kuna kitu kikubwa utakipata, kwa sababu umeleta wachezaji ambao pia hao wachezaji ni wakubwa na performance yao ni kubwa, lakini pia kuna wachezaji ambao kuna wachezaji wakubwa ambao pia performance yao ni kubwa. Kwa maana Pape Ousmane Sakho performance yake bonge la performance, mchezaji ambaye haogopi kuingia katika mabeki, yani ni mchezaji mda anapokamata mpira anamwambia anakuja, unapata mafanikio. Ushaelewa? Peter Banda, hawa ni wachezaji wa kuendelea kukaa nao, lakini upate kocha ambaye anaweza kuwalea katika misingi ya kimpira, umri wenu mliokopo nao, si ndio? Mnapaswa kufanya hichi na hichi na hichi. Ushaona? Hawa watakuja kugea kitu kikubwa. Ushaona? Kwa sababu performance ya mchezaji inaangaliwa mguuni. Ndio maana tunakuja kuona kina Phil Foden wanafanya makubwa, wakina Richarlison ambao wamemsababisha kina Roberto Firmino kwenye kikosi cha taifa ya Brazil ya waanze. Ushanielewa? Asiitwe Richarlison anafanya makubwa kwenye timu yake ya taifa. Unaona mechi ya kwanza anapiga mbili peke yake, magoli mazuri. Ushaona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia katika mpira hawa wadogo makocha wanatakiwa wao wenyewe ndio wawanyanyue. Ushaona? Lakini usimwambie tu mchezaji bwana wewe nenda ukapambane. Mchezaji ambaye afundishwi ni John Rafael Bocco. Mgunda hawezi kumfundisha Bocco tena pale. Mgunda hawezi kumfundisha Clatous Chota Chama. Atamwambia Chama, chukua jezi nenda ukacheze eneo lako unalijua, nenda ukacheze. Ushaelewa? Wewe Bocco tayari nenda ukacheze. Utamfundisha nini John Rafael Bocco? Yaani ni sawa sawa na ule kocha wa Man U amfundishe Cristiano Ronaldo, anamfundisha nini katika mpira? Ama kocha wa Argentina amfundishe Lionel Messi, anamfundisha nini katika mpira? Unaona kabisa Messi akishakuwa na mpira kuna maamuzi ambayo anafanya yeye tayari yapo. Ushaona? Hao wadogo asilimia kubwa ndo wanapewa mbinu za kimpira na makocha kwa sababu ndo kwanza wanafanyaje? Wanachipukia. Leo unapomzungumzia Bocco, magoli 145 kwenye ligi kuu. Yaani ni mfungaji wa muda wote kwenye ligi kuu. John Rafael Bocco. Mgunda anamfundisha nini? Ina maana Mgunda anampanga Bocco, nenda tu kasimame katika eneo la namba 9. Wewe Moses Phiri utarudi kama unacheza namba 10 ama unatokea winga, lakini striker ni nani? Ni John Rafael Bocco. Majukumu ya Bocco unayajua ukisimama katika eneo la nani? La striker. Kwa hiyo Bocco anapopangwa anajua kabisa mimi naenda pale, jukumu langu ni nini? Mpira Anapokuja niweke wapi? Kambani. Ushaona? Lakini sio mwambie wako punguza chenga sijui nini. Pape Ousmane Sakho unaondoka vizuri. Ukichukua mpira nenda hapa mpaka hapa, hapo panabaki, toa pasi, fungua. Mpira unafundishwa na wachezaji wadogo wanaelewa na baadaye wanakuja kukupa matokeo mazuri.
Tumalize hapa. Kwa kifupi sana, kwa kifupi, ni kipi ambacho unahitaji wewe kifanyike? Yaani kwa kifupi, vielezee 1 2 3.
Cha kwanza ni uongozi usimame kuwa thabiti. Uongozi unaposimama kila kitu kitakupo sawa. Kwa maana simama, uongozi msimame, lenu liwe moja. Mnapishana pishana sana katika mazungumzo yenu. Yaani mnazungumza katika bodi hivi, mkija nje mnatoka mnazungumza hivi. Yaani kwa mfano umeona mimi kama mimi ndo CEO Mwina Kaduguda atuache. Yaani Kaduguda Azim Dewji atuache. Ushaona kwa maana gani? Kama tunazungumza hivi, misili ya klabu yetu iko hivi, wewe kiongozi wa juu ukija tena unaongea katika public, huyu hana sifa za ya kuwa kiongozi. Tumeyaongea ndani, tuyamalize ndani. Ushanielewa? Lakini mpaka unakuja kutoka kwenye public, unakuja kutengeneza mgawanyiko wa mashabiki hadi wa wanachama. Hakuna kitu ambacho kitajengeka. Kwa hiyo uongozi usimame thabiti kwenye dirisha dogo, wasiingie na papala kufanya usajili wa wachezaji 7 8. Wakiingia kufanya usajili wa wachezaji 7 8 6, wameua timu. Wataleta tena lundo la wachezaji, kisha kila mmoja tutomuelewa, tutarudi tena pale pale. Waangalie kwa nyakati hizi Simba wana mahitaji sehemu gani. Sadio Kanouté ana misiri ya kucheza namba 6 na anafaa kucheza namba 6.
Sababu yake ni ipi?
Sababu yake anapochoka Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin anakuja kucheza katika eneo lile pale. Isipokuwa uwe na namba 8 ambaye atakuwepo hatari. Pablo Franco Martini alikuwa anamtumia Larry Bwalya akiwa hata anatokea sabu, lakini unamuona Larry Bwalya akiwa anachezesha viungo wakabaji hao wawili mechi dhidi ya Gendarmerie. Jonas Mkude, Sadio Kanouté anakuja kufanya sabu, anamtoa Jonas Mkude, anamsimamisha kiungo mkabaji huyu, anaingia Larry Bwalya pale katikati kote. Larry Bwalya anaukamata mchezo, timu inatembea, unakuja kuona kina Chris Mugalu wanafanyaje, wanapata matokeo. Tunahitaji kiungo namba 8 ambaye ana misili ya kutembea, anapiga pasi, anakuja anayomba tena anaondoka. Tunapomtegemea Mzamiru Yassin, ndio maana tunambatiza jina kiungo punda, tunamlimbikizia majukumu makubwa ikiwa sio lengo lake. Yaani Mzamiru tunampa majukumu makubwa ikiwa sio lengo lake. Mzamiru huyo acheze namba 8 aende mbele kule afu arudi kwenye eneo la kukaba tena ausike asaidiane na Sadio Kanouté. Ni kazi kubwa. Ushaona?
Kitu cha pili, maana hapo tumetoka kwenye uongozi.
Ya, kitu cha pili niweze kusema ni hapo kwenye eneo la usajili. Usajili ina maana usajili wa kocha, usajili pamoja na wachezaji. Mimi naiona Simba wakizingatia hilo na kwenda kufanya usajili ambao unakidhi mahitaji kutokana na mapungufu ambayo tunayaona, basi kuna makubwa makubwa ambayo Simba watakuja kuyafanya. Ushaona? Lakini nikija kuangalia kwingine hakuna zaidi ya kuambia uongozi wa mke hilo swala la uchaguzi wao wenyewe washaitangaza, haina haja mimi kuizungumzia kwa sababu washasema Januari tunafanya uchaguzi, si ndio? Lakini kama wanafanya uchaguzi, wenye haki ya kudai uchaguzi ni wanachama. Wewe mshabiki ambaye huna hata kadi, leo unakuja kuwalaumu viongozi kwa nini hawafanyi uchaguzi. Lipa kadi, kuwa mwanachama uwadai, kwa sababu wewe mwanachama si unaenda kufanya uchaguzi? Mshabiki unaenda kufanyaje uchaguzi? Si unasubiria wenzako wachague tu afu ukija useme baadaye uje kuwakosoa. Kuwa mwanachama wa Simba ndio uje kung'ang'ania masuala ya uchaguzi. Lakini leo kwa mshabiki usije ukasema oh, viongozi wanababaika nini hawafanyi uchaguzi. Una kadi ya kuwa mwanachama ama ni sisi washabiki tu? Ushaelewa? Haki ya kudai uchaguzi ni mwanachama ambaye ana kadi husika, si ndio? Ana kadi husika na ile kadi anadai uchaguzi kwa sababu ile kadi anailipia. Lakini wewe mshabiki, leo viongozi wamekuja kuambia mwezi wa kwanza ndio tunafanya uchaguzi, wamekuja kutangaza, unasema kwa sababu watu wa mpira. Sio watu wa mpira. Aloanza kusema tunahitaji uchaguzi ni mwanachama wa Simba na kadi anayo na ana haki, anaona kabisa tarehe ya uchaguzi imefanyaje, mbona imekaribia, alafu hatusikii chochote. Kwa hiyo kama mimi mwanachama lazima niwakumbushe uongozi, sisi wanachama ambao ndio tunachagua tunahitaji nini? Uchaguzi. Wewe mshabiki unawezaje kusema unahitaji uchaguzi ukiwa una kadi? Kwa hiyo tukatani kama tuna nani, tukatue wanachama, alafu kisha ndo tuje kuweka malalamiko ya uchaguzi.
Lakini kwa engo hiyo ambayo viongozi wametangaza, tuje kusubiria ni nani ambaye atakayepita, kwa maana mimi sio ambao nitaenda kusema nitapiga kura, maana sijakamilika kuwa mwanachama. Nitasikiliza tu na atakayepita fulani nitapewa majibu, si ndio? Nitakuja kumjua kwa jina, nitakuja kuangalia, je, amepita katika misingi gani ya mpira, amecheza katika engo gani ya mpira, kisha nitakuja kuhoji. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuhoji swala la uchaguzi.
Unaitwa nani? Tumalize hapo ili watu wakufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Mwindadi Saleh Bakari. Kwa jina ambao wamenibatiza hapa kijiweni wananiita George Ambangile mdogo.